Karibu Tuzo Online.
Press yetu ambayo nimeizungumza, ajenda kuu ni mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, ningependa kwenda kwenye sababu za msingi ambazo zinapelekea kufanya mabadiliko haya ya ratiba katika ligi kuu ya NBC msimu wa 2022 2023. Sababu ya kwanza ya msingi ambayo inatupelekea kufanya mabadiliko ni Mapinduzi Cup. Kama unavyojua, Mapinduzi Cup imekuwa ikiendelea kwa takribani miaka isiyopungua 8. Vilabu vya Tanzania bara na vilabu vya Zanzibar vimekuwa sehemu ya shindano hili, na sisi sote tunatambua mchango mkubwa ulioletwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuelekea kwenye ustawi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano Tanzania. Kwa hiyo kwa umuhimu huo, Bodi ya Ligi Tanzania kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tumeamua kutambua rasmi hili shindano, na kwa msingi huo unaweza ukaona kwamba katika ratiba yetu ambayo tutaitangaza muda sio mrefu imehakisi shindano hilo la Mapinduzi Cup ambalo linaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 na fainali zake zitachezwa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, na ukizingatia timu zetu za Tanzania bara ambazo zinatoka katika ligi kuu ya NBC, kuna timu 5 ambazo zimekuwa sehemu ya shindano hilo. Kwa hiyo sababu hiyo moja kwa moja inatupelekea kuweza kufanya mabadiliko katika ratiba yetu tuliyokuwa nayo ya ligi kuu ya NBC. Lakini sote kama mtakumbuka vizuri, wakati tunatangaza ratiba yetu mwezi wa 8 2022 2022 nafikiri mwaka huu, ratiba yetu iliweza kuakisi ushiriki wa mashindano yale ya CHAN ambayo yanafanyika Januari nchini kule Algeria. Ukitazama ratiba yetu vizuri, makadirio ambayo tulikuwa tumeyafanya ni timu yetu ya Tanzania, timu yetu ya Taifa Stars kwamba ingeweza kufanikiwa na kuwa sehemu ya hizo fainali za CHAN, lakini bahati mbaya tukuweza kupata nafasi, tulitolewa mapema. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba lile gepu ambalo tulikuwa tumeliweka la mapumziko kipindi cha fainali za CHAN katika kipindi cha Januari, tafsiri yake ni kwamba Tanzania haipo kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo tunalazimika sasa kuendelea na ligi kuu yetu ya NBC. Kwa hiyo ni sababu ya pili, lakini sababu ya tatu, sisi sote ni mashuhuda, kuna timu zetu mbili zimebaki kwenye mashindano yale ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup ambao ni Simba na Yanga. Unaweza ukaona ratiba zao zile zimekuja kuingiliana na ratiba zetu za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inatulazimisha kuweza kubadili ratiba zetu ili kuweza kutoa nafasi za ushiriki wa Simba na Yanga, ushiriki huo wa taifa, ushiriki huo wa michezo hiyo ya Champions League na Confederation Cup ili waweze kutuwakilisha vizuri katika mashindano hayo. Lakini pia wakati tunatoa ratiba yetu, kama pia mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, kulikuwa na mechi za AFCON qualifier ambayo itafanyika Ivory Coast mwezi Januari nafikiri, mwezi sina hakika wa mwezi, lakini zitafanyika kule Ivory Coast mwaka 2023. Kwenye ratiba ambazo awali CAF walitoa, tulikuwa na mechi za mwezi wa 9 back to back baina ya Uganda na Tanzania, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri CAF kwenye kurekebisha ratiba zao wakaiondoa ile ratiba ya mwezi wa 9 wakaileta mwezi wa 3 2023. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kufanya mabadiliko ya ratiba yetu ni hiyo FIFA date ambayo Tanzania tutahusika moja kwa moja wa michezo ile miwili ya back to back na Uganda ambayo itakuwa ni tarehe 20 mpaka tarehe 28. Kwa hiyo tunalazimika kubadili ratiba yetu iweze kuakisi hilo shindano. Lakini pia kama tunavyojua tuna Azam Sports Federation Cup nayo inaendelea, tuko kwenye raundi ya 32 bora, lakini pia inashirikisha timu zote za ligi kuu jumlisha timu ambazo zimebaki chache za daraja la kwanza na First League. Lakini sababu nyingine ni sababu sasa za kimikataba.
Na hususan napozungumzia sababu za kimikataba nazungumzia zaidi mkataba wa broadcaster, kwa maana wenye haki za matangazo Azam Media Limited na bodi ya ligi kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu. Lakini sababu ya mwisho ambayo ni sababu ya saba ambayo imepelekea kuweza kufanya marekebisho haya ni sababu za kikanuni. Kama unavyojua, kabla ya corona haija hiti nchini mwetu mwaka 2019 20 kama sikosei, kanuni zetu zilikuwa zinasema na zinaendelea kusema kwamba ligi kuu ya NBC, ligi kuu zetu, I mean ligi zote nyingine zilizobaki zinatakiwa zianze mwezi Agasti na ziweze kumalizika mwezi Mei ili kuweza kutoa nafasi ya pre-season kwa timu zinazoshiriki ligi kuu na mashindano mengine. Kwa hiyo hizo sababu saba zimepelekea kufanya mabadiliko ya ratiba hii ambayo tuliokuwa nayo. Moja kwa moja sasa tunakwenda kwenye highlights za fixture yenyewe ambayo tumeifanyia mabadiliko. Kama unavyojua tarehe 3 tutakuwa tunamalizia mzunguko wa 19. Mpaka tutakapofika tarehe 3 tutakuwa tumemaliza mizunguko 19 ya ligi kuu ya NBC na kufanya idadi ya mechi zilizochezwa kuwa 152 katika mechi 240. Zitakuwa zimebaki raundi 11 za michezo 88 ili kuweza kumaliza msimu wetu wa mwaka 2022 2023. Tutakuwa na wiki 11 za mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, kwa maana wiki 6 katika hatua ya makundi, wiki 4 katika hatua ya robo finali na nusu finali ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Tutakuwa na wiki moja ya finali. Kama unavyojua CAF Champions League na CAF Confederation Cup zitaanza tarehe 12 2023 mwezi wa pili na zitamalizika mwezi wa 5 tarehe 19 na tarehe 21, kwa maana ya zile finali mbili, kwa maana ya finali ya Confederation Cup na finali ile ya Champions League itachezwa baina ya tarehe 19 na tarehe 21 mwezi wa 5 2023. Msingi wa mabadiliko ya ratiba katika hili eneo la ushiriki wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, msingi wake mkubwa, ratiba yetu imeakisi na imeashumu kwamba Simba na Yanga zitafika mwisho wa mashindano, zitafika mwisho wa shindano la CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Sio rahisi kupanga ratiba ya kuzitoa mapema timu zako ambazo zimefanya maandalizi mazuri na ni matumaini yetu kwamba zitaweza kufika mwisho. Kwa hiyo ratiba yetu hii ambayo tunakuja kuitangaza imeakisi ushiriki wa vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga mpaka mwisho wa mashindano. Pale ambapo kama haikuwa basi tutalazimika tena kuweza kufanya mabadiliko ili kuweza kuakisi uhalisia tutakaokuwa nao kwa wakati huo. Lakini kama nilivyosema, tuna siku 9 za FIFA International Break, na kama nilivyogusia hapo awali katika FIFA hii dates, katika FIFA International Break, katika hii FIFA window, Tanzania tuna mechi ile ya qualifier na Uganda, ni back to back, itakuwa baina ya tarehe 20 na tarehe 28. Kwa unaweza ukaona hizo siku 8, hizo siku 8 kama sio siku 9 za mechi mbili baina ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars na timu ya Uganda. Tutaanza kucheza Tanzania and then tutaenda kucheza kule Uganda. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kabla ya hiyo mechi tunalazimika timu yetu ya taifa kuweza kuingia kambini kwa siku kadhaa. Pia ratiba hii imezingatia yote hayo, hizo siku za maandalizi kuelekea kwenye hizo mechi mbili za AFCON qualifier ambazo zitafanyika kule Ivory Coast mwaka 2023. Raundi tano ambazo tunakwenda kucheza za Azam Sports Federation Cup msimu wa 2022 2023, kama nilivyosema tumebaki na mzunguko wa 32 bora, tumebaki na mzunguko wa 16 bora, tumebaki na mzunguko wa robo finali, lakini tumebaki na mzunguko wa nusu finali, lakini tumebaki na mechi ya mwisho ya finali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo jumla ukijumlisha unapata raundi 5. Mzunguko wa 20 nasema kwamba tarehe 3 tunakwenda kumaliza mzunguko wa 19. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tutaendelea mzunguko wa 20 Siku ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 2022. Mechi ya Simba na Yanga ambayo itakuwa ni mechi namba 184 itachezwa tarehe 9 mwezi wa 4 2023 saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzunguko wetu wa mwisho kwa maana ya mechi day 30 utachezwa tarehe 28 2023 na ndio utakuwa mwisho wa msimu wetu wa 2022 2023. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tunakwenda kwenye mapumziko ya ligi kuu ya NBC ya siku 10 kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 13. Msingi wake mkubwa ni kupisha mashindano yale ya Mapinduzi Cup ambayo yanafanyika kule visiwani Zanzibar, na baada ya tarehe 13 basi ligi yetu itaendelea na mechi za mwisho kwa maana mzunguko wa 30 utachezwa tarehe 28 2023. Mzunguko wa 30 utachezwa muda mmoja tarehe moja katika viwanja hivyo ambavyo vitakavyokuwa vimeainishwa. Na kama nilivyosema, ile mechi namba 184 ambayo itakuwa ni mchezo baina ya Simba na Yanga utachezwa tarehe 9 mwezi wa 4 2023 saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naomba kuwasilisha, na baada ya press hii nafikiri tutashare sasa ratiba kamili ya ambayo tumeifanyia mabadiliko kwa ajili ya kuweza kuwafikia Watanzania ambao wamekuwa sehemu ya mpira wetu Tanzania.